Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni Baba, ni Mungu, ni mwaminifu. Tunakubariki na kukutukuza kwa kila ratiba na kwa kila jambo ulilolifanya. Neema yako na uwezo wako katuatamie na kututunza, tufiche na kutufunika chini ya nyua zako tena. Tunapoikaribia madhabahu yako kwa tafakari ya neno asubuhi ya leo, tunaomba toba na rehema mahali popote ambapo hatukufanya ya kupasayo, ya tupasayo. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunapageuza mahali hapa kwa madhabahu yako, na mahala ambapo msikilizaji wetu na mtazamaji wetu anatufuatilia pawe ni madhabahu yako. Ganga, ponya, inua, karabati, finyanga kwa upya katika damu ya Yesu na jina la Yesu. Tutumie kama upendavyo kusema kile unachotamani kusema na watoto wako. Tunampinga mwovu adui shetani na majeshi yake, havina nafasi kuharibu chochote. Achilia utulivu na usikivu ndani yetu, ili jina lako lipate kutukuzwa. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema ijue nguvu kubwa iliyoko nyuma ya maneno. Na jana tulianza kuangalia mambo muhimu, na tulikuwa jambo namba 4 ambalo tulianza nalo kama utangulizi. Ndipo ninapohitaji tuanze leo kwamba kwa nini Mungu alitumia neno, anatumia neno kuumba kila kitu alichokiumba, kuumba kila kitu alichokiumba. Kwa nini Mungu anatumia neno siku 5, ukiacha ile siku ya sita ambayo alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake? Kwa nini zile siku za mwanzoni zote 5 anatumia neno? Na nilikwambia kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 tulisoma maneno haya, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo kuna uumbaji wa nuru hapo ambayo sio jua wala sio mwezi, ni nuru. Angalia mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji. Angalia, ni kwa neno. Tukaenda mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo, kutenganisha maji na mahali pakavu. Twende mstari wa 11. Mungu akasema nchi na itoe majani, moja, mche, mbili, utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Kwa hiyo kila aina ya miche ikatamka neno ikatokea. Mstari wa 14, Mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga, ambalo sasa ni jua na mwezi, ikawa hivyo. Nilichotamani uone ni hili swali, kwa nini Mungu anatumia neno na asitumie utaratibu mwingine ama kanuni nyingine kuumba? Nikakwambia kwetu sisi hilo ni darasa, ni funzo, ni shule kubwa sana juu ya nguvu ya maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kati ya mambo ambayo nimekuwa nikisisitiza toka mwanzo, unayopaswa kuwa makini na mwangalifu kupita maelezo, ni nini unachosikia kutoka kwa nani? Narudia hiyo sentence. Ni nini unachosikia kutoka kwa nani? Nani unampa sikio lako kupitisha maneno yake? Nani unampa muda wako kusikiliza anachosema? Nani ni mtu wako wa karibu? Angalia, aina hii ya watu, aina hii ya marafiki wanaweza wakawa chachu ama chanzo cha uharibifu ama cha utengenezaji na uboreshaji wa maisha ya kwako. Tusome hii mithali, itakusaidia kupata picha kamili. Tutairudia huko baadaye tutakapoingia ndani kidogo, lakini kwa ajili ya kutengeneza msingi kwenye hii kona, wacha tuisome. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Zaburi 1:1. Angalia anachosema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, shauri la wasio haki, shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani. Neno lingine, vijiweni, pawenye mizaha, pawenye maneno yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na maana. Hapa mahala ambapo pana umbea na kila namna ya mipasho, anasema yuna heri huyo mtu. Tafsiri yake ni nini? Anatutahadharisha kwamba mahali hapo penye vijiwe vya watu wenye mizaha, barazani pa watu wasiokuwa na haki, panaweza pakawa chimbuko kubwa la maneno yasiyokuwa na staha, yakakuvurugia mwendo, yakakuvurugia kile ulichokibeba ndani yako. Lakini Paulo kwa Wakorinto anazungumza kitu kizito sana. Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 15 Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, angalia ule mstari wa 33. Anazungumza vitu vigumu kuliko maelezo, na nitavifafanua muda si mrefu kwa kina, na hii mistari tutairudia. Angalia Wakorinto wa kwanza 15:33, anasema msidanganyike, msidanganyike, mazungumzo mabaya, narudia tena, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo matokeo ya tabia njema yanatokana na unachosikia kutoka kwa nani. Daudi anasema msiketi barazani pa wenye mizaha, wanaoweza kuzungumza chochote na wakati wowote bila kujali matokeo. Lakini Paulo hapa anatuambia mazungumzo yoyote mabaya yasiyokuwa na staha, yasiyokuwa na heshima, yasiyokuwa na mashiko ni chanzo cha uvurugaji wa tabia. Kinyume chake ni sahihi. Unaposikiliza maneno bora, maneno ya ushindi, maneno yaliyoshiba kile ambacho ni cha kimungu, yatakutengenezea mfumo mpya kwenye maisha yako, tena ulio bora. Unasikiliza nini kutoka kwa nani? Kinaweza kikawa ni chanzo ama msingi wa aina ya tabia tunayoiona. Ngoja niseme hivi, inawezekana ulivyo ni matokeo ya tabia zinazotokana na ulichotamkiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo bila kujali unapita katika hali gani kwenye maisha, bila kujali mazingira yanayokuzunguka yakoje, bila kujali mapito ni mazito kiasi gani, chunga sana. Narudia tena, kuwa makini mno, unajinenea nini ama unaruhusu watu watamke maneno gani juu yako, kwani maneno yanamlisha ama yanamshibisha mtu ama utu wako wa ndani kile unachokisikia. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, mtu ama utu wako wa ndani chakula chake ni aina ya maneno unayoyasikia. Sasa unamshibisha nini? Kama huku nje kwa mtu wa nje tuna utaratibu wa kumlisha chakula kinachoitwa chakula bora, balanced diet, matunda, sijui wanga, vitamini, taja na vitu vingine. Hata mtu wa ndani tukitaka awe bora, awe mwema, awe na tabia njema, lazima tumlishe chakula bora. Chakula bora ni kipi? Ni kile kilichobeba maneno yenye nguvu, yenye ushindi, maneno yenye faraja, yainuayo mioyo yako wakati unapita kwenye mazingira magumu. Hicho ni chakula bora. Ukilisha kingine, utajikuta una upungufu wa nguvu za mwili za ndani kutokana na aina ya maneno uliyomlisha. Unamlisha nini mtu wako wa ndani? Kumbuka, mtu ama utu wako wa ndani ana majina mengi. Ana majina kama nafsi, ana majina kama moyo. Daudi anamwita mtima. Kwa hiyo nafsi, moyo, mtima anaunganishwa kwa neno moja linaloitwa mtu ama utu wako wa ndani. Sasa wacha tuguse kidogo, japokuwa tungepaswa kuwa na somo la nafsi ama mtu wa ndani, tungekuwa na vitu vingi. Nigusie kidogo mambo muhimu juu ya nafsi ambako ndiko kwenye store ya kila unachokisikia, ndiko kunakotunzwa taarifa ya mambo yote unayoyaona. Na ndio maana tukitaka kujua wewe una tabia gani, tunaangalia kule kwenye nafsi ya kwako. Mtu mmoja alizungumza neno hili nililipenda, akasema, nitajie marafiki zako nikueleze tabia yako. Kwa hiyo aina ya marafiki ndiyo inayotuamulia aina ya tabia. Kwa hiyo ukimtajia marafiki atakwambia wewe una tabia fulani. Kwa nini? Nafsi inashibishwa kupitia watu wanaokuzunguka. Wacha tuzungumze mambo machache juu ya nafsi. Jambo la kwanza, nafsi ni mtu mzima toka siku ya kwanza mimba inatungwa. Bwana asifiwe. Nafsi ni mtu mzima toka siku ya kwanza mimba inatungwa. Kwa hiyo ile siku mama anatunga mimba, siku ya kwanza, nafsi ni mtu mzima, inasubiri mwili ukue ili ufike mahali ambapo utaitwa mtoto, lakini nafsi ni mtu mzima toka siku ya kwanza. Mwanzo 2 mstari wa 7, Mwanzo 2 mstari wa 7 anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Saa ile amepulizia pumzi. Kwa hiyo siku ya kwanza mama anapotunga mimba, nafsi yake ni mtu mzima. Chunga hilo. Kwa hiyo mama na baba, mnapojua ya kwamba mama ana ujauzito, chunga sana mnasema nini juu ya ujauzito. Kwa nini? Amebeba ujauzito, nafsi ambayo ni mtu mzima. Kwa hiyo kile mnachosema anakisikia. Ngoja nizungumze hiki kigumu, kitakusaidia. Kibaolojia na kidaktari, mtoto anaanza kucheza akiwa na miezi 5.
Kwa nini? Kwa sababu umbo lake linakuwa limekamilika. Sasa mimi wacha nizungumze, madaktari itabidi mtulie hapo. Mtoto sio tu anacheza akiwa na miezi 5, hata kabla ya miezi 5 anacheza. Sema kunakuwa hakuna connection kwa sababu mwili unakuwa haujakamilika, lakini kile kinachosababisha acheze baada ya miezi 5 kinapokuwepo hata kabla ya miezi 5 kinamfanya mtoto kule ndani achangamke. Sasa kwa sababu viungo havijakamilika, ndio maana hatuoni matokeo. Sasa angalia nilichokuambia, nimekuambia baba na mama, chunga sana unapojua ya kwamba una ujauzito mama, unasema nini juu ya ujauzito huo? Unatamka maneno gani? Angalia, hata kama kuna mabadiliko mabaya yanayokusababisha ujisikie vibaya, usitamke maneno mabaya. Nimekutana na kina mama wengi wanaosema, angalia, ninateseka kwenye ujauzito, halafu baadaye uje uzae mtoto mlevi. Sio maneno mazuri, sio maneno sahihi. Angalia, wengine wanasema hii ujauzito huu kwanza sikujiandaa kuweza usitamke neno lolote baya. Kwa nini? Umebeba mtoto ambaye ni nafsi hai toka siku ya kwanza. Lakini pia yale maumivu ama kukataliwa kwa ujauzito ama kutengwa kwa sababu ya ujauzito ama mtoto amekuja bila kutarajia, usithubutu kutamka maneno mabaya. Aliyoko tumboni anasikia. Madaktari wanajua mama anapokuwa na ujauzito, kama anapita kwenye mazingira ya furaha, ya amani, mtoto anacheza. Tafsiri yake ni nini? Kama mama anashibishwa maneno mema, maneno bora ya kumtia moyo, maneno yafurahishayo, yanaenda moja kwa moja kwa mtoto aliyoko tumboni. Fikiri sasa anatamkiwa maneno mabaya, uwe na uhakika ule ubaya utaenda kwa mtoto, na ndio maana baada ya miezi 5 hachezi. Kwa hiyo chunga sana, unatamka maneno gani juu ya ujauzito huo, unamfanyia nini mwanamke ama mama mjamzito. Haya yote yana nafasi kubwa kuathiri maisha ya mtoto aliyoko ndani. Unaweza ukasema sasa mtoto anaathirikaje ndani? Usikilize, hiyo tu ya mtoto kucheza na kuto kucheza ni ishara ya kwamba kuna connection kati ya mama na mazingira na mtoto aliyoko tumboni. Hebu tuone Zaburi ya 58. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Zaburi ya 58, na utafuta ule mstari wa 3 uone namna ambavyo tumboni kunaweza kukawa na mambo yanayoendelea. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Angalia kipengele cha B, tangu tumboni wamepotea. Tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Wakiwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo usije ukadhani mtoto aliye tumboni bado. No, anasikia na anaelewa kinachoendelea. Na ndio maana ninasisitiza kucheza na kutokucheza kuna connection kati ya mama ama mazingira ya mama na mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo chunga sana unatamka, unafanya nini juu ya mtoto aliyoko tumboni, vina nafasi ya kuathiri chanya ama hasi mtoto aliyoko ndani ya tumbo. Umekuwa ukitamka maneno gani wakati wa ujauzito? Umekuwa ukimfanyia vitu gani mama alipokuwa mjamzito? Jambo la pili, nafsi ya mtu inashibishwa ama inajazwa kupitia kusikia, yani maneno, ama kuona, yani matendo. Kwa hiyo maneno na matendo ningesema ni chakula cha mtu wako wa ndani, na ndio maana unasikia vitu gani na unaona vitu gani, ujue unamlisha mtu wako wa ndani. Na hasa katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia, tuko kwenye mazingira magumu sana. Angalia, mtu akiamka cha kwanza kutoka kitandani ameshika simu. Inawezekana hata sasa hivi umeshika simu hapa. Mungu akusaidie, jina la Bwana libarikiwe. Umeamka tu cha kwanza simu, umetembea dakika 2 simu. Tulikuwa na darasa moja pale usharikani kwetu, kuna mtoto mmoja aliwahi kuongea neno gumu kidogo wakati tunahojiana mazungumzo ya kawaida kabisa. Nikamwambia, kwenye maisha ya kwako nini unachokipenda? Akasema maneno magumu sana. Akaambia, mwalimu, ninatamani sana ningekuwa smartphone ya baba na mama. Umesikia hayo maneno? Ni kijana mdogo wa kipaimara, ninatamani niwe smartphone ya baba na mama. Nikaambia kwa nini? Akasema baba na mama wakiamka cha kwanza ni simu. Wakija chumbani kwetu wameshika simu, macho yako kwenye simu, maneno yako kwetu. Mmeamkaje watoto wazuri, mnaendeleaje? Lakini macho yako kwenye simu. Anasema kienda ofisini sijui, lakini na uhakika anakuwa na simu, kwa sababu akirudi tena jioni ameshika simu. Mama amekaa upande mwingine, baba amekaa upande mwingine, kila mmoja yuko kwenye simu. Simu zimechukua muda wa watoto wetu, zimechukua muda wa familia.
Sasa angalia kile unachokitazama kwenye simu kinamshibisha mtu wako wa ndani. Nikuulize, huwa unatazama vitu gani kwenye mitandao? Angalia kiroho cha wapendwa katika kizazi hiki cha sayansi na teknolojia. Mtu hana muda wa kusoma neno, ana muda wa kuangalia meseji za WhatsApp zimeingia ngapi. Una magrupu mengi kuliko hata uwezo wako. Ukiwasha data tu huko ndani yanaingia mameseji 200, 300 na mengine anatakiwa kujibiwa. Wakati huo huo ni mama wa familia, ni baba wa familia, ni mtoto kwenye familia. Saa ngapi utakaa na familia ya kwako? Na Mungu akusaidie kwenye hilo. Jifunze kujua kwamba simu yako na mitandao inapaswa kuwa na ratiba, muda gani wa kuweza kutazama na unakwenda kutazama vitu gani. Sio kila wakati na kila kitu ni cha kwako. Hapana, haijakaa sawa. Ngoja nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila unachosikia kinamshibisha mtu wako wa ndani, kila unachokiona kinamshibisha mtu wako kwa ndani. Kwa hiyo chunga sana unasikia nini kutoka kwa nani na unaona vitu gani kutoka kwa kina nani. Kuwa makini sana. Kwa nini? Mambo hayo yana nafasi kubwa. Tulisoma pale Wakorinto wa kwanza 15:33, mahala ambapo Paulo anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabovu, mazungumzo yasiyokuwa na staha, mazungumzo yasiyokuwa na heshima hayakuachi salama. Lakini pia pale kwenye Zaburi 1:1 anasema tusiketi barazani pa wenye mizaha, maana yake vijiweni, kwenye vikao vya umbea, kwenye vikao vya mipasho. Sio mahali pa burudani ya mwili tu, lakini pamebeba hatima ya kesho yako. Ni hatari kwa ajili ya kesho yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mnaongea nini? Mnaambiana nini? Mnazungumza nini? Mambo gani na vitu gani? Habari hizi zikienda kwenye moyo zinavuruga ama zinatengeneza moyo wako kuwa mwema ama kuwa mbaya. Wewe ni mwanafunzi, una aina gani ya marafiki? Wewe ni baba, ni mama, una watu gani wanaokuzunguka? Wanaleta taarifa gani ndani ya moyo wako? Sasa unisikilize, kama mazungumzo na matendo yanaweza ni chakula cha mtu wako wa ndani, basi vina nafasi kubwa ya kuharibu ama kubomoa, ya kujenga ama kuimarisha. Inategemea misingi ya unachokisikia na kukiona. Narudia tena, kama mazungumzo na maneno na matendo ni chakula cha mtu wako wa ndani, angalia, basi vitu hivyo vina nafasi kubwa ya kuharibu na kubomoa ama kujenga na kuimarisha tabia yako na mwenendo wako. Na ndio maana si kila mtu anafaa kumpa sikio lako ili akusemee hayo maneno, si kila mtu. Sasa unisikilize, hii itakusaidia. Kumbuka, unaposema ama unaposikiliza maneno unapanda, hiyo ni mbegu. Na nilikuwa nimeisema pale mwanzoni, japokuwa hatukuwa na mistari ya kutosha kwenye hiyo kona. Sasa wacha nikupeleke tafsiri inayobeba hicho ya kwamba maneno ni mbegu. Hebu tuende Mithali, Mithali 13 mstari wa pili, lakini pia tutasoma Mithali 6:14, tutaruka tutaenda 19. Mithali 13 mstari wa pili, usome kwa utaratibu na kwa utulivu. Anasema mtu atakula mema kwa matunda, kwa matunda, kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo hayawezi kuwa matunda bila kuwa mbegu iliyoota ikawa mti ikazaa matunda. Nitaka upate hiyo picha. Hayawezi kuwa matunda kabla hiyo haijawa mbegu ukawa mti ukazaa matunda. Sasa angalia, anasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Nilichotaka ukione ni kwamba mtu atakula mema kwa matunda ambayo yametokana na mbegu iliyomea ukawa mti ukazaa matunda. Nadhani utakuwa umeanza kuona kilichoko kwenye hiyo kona. Hebu turudi kwenye ile hapo hapo Mithali 6. Mithali 6 mstari wa 14. Angalia alichokiandika Mithali 6:14, tutaruka tutaenda 19. 14 anasema hivi: mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Nilikwambia kinywa ama ulimi ama maneno ni chanzo cha magomvi mengi. Anasema hupanda mbegu za magomvi.
Nenda mstari wa 19. Angalia anachosema, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mbegu ya fitina kati ya ndugu. Unapandaje hiyo mbegu? Kwa maneno. Kwa hiyo maneno ni mbegu. Kwa hiyo kile unachokipanda kwenye maneno, unachokisema, matokeo yake utavuna ama utapokea matunda ya kile ulichokipanda, kwani maneno ni mbegu. Na Injili ya Luka 8:11, wakati Yesu ametoa ule mfano wa mpanzi, anazungumza wazi kabisa, anasema mbegu ni neno la Mungu, mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukatazama namna ambavyo maneno ni mbegu. Swali ni hili, moyo wako umepandwa aina gani ya mbegu? Ama umejisemea aina gani ya maneno ambayo ni aina ya mbegu? Tulisoma kule kwenye Galatia 6:7 kule mwanzo, nadhani ni juzi, nikakwambia chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kile unachopanda kwenye shamba linaloitwa moyo, kwenye shamba linaloitwa nafsi, kwenye shamba linaloitwa mtima, kwenye shamba linaloitwa mtu wako wa ndani, uwe na uhakika utavuna matunda yake. Kwa hiyo chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kanuni ya kupanda iko wazi kwamba tunapanda vichache tunavuna vingi. Yaani kidondoka mbegu moja tu, uwe na uhakika itazaa muhindi ambao mbegu zake zinakuwa nyingi. Na ndio maana nimekuambia kuwa makini, hata kama anayekuambia ni neno moja. Kanuni ya mbegu kiupandaji, inapandwa moja inazalisha nyingi. Swali, umepanda nini kupitia ulimi wako? Umepanda nini kupitia kinywa ama maneno yako ambayo ni mbegu? Ama watu wamepanda nini kupitia maneno? Unisikilize hii sentensi kwa utulivu, usikimbie kuielewa, ipe utulivu. Haujaumbwa uwe mtu wa kila mtu. Haujaumbwa uwe mtu wa kila mtu, japo hupaswi kumchukia wala kuwa na uadui na mtu. Umesikia hiyo sentensi? Narudia. Haujaumbwa uwe mtu wa kila mtu, japo hupaswi kumchukia wala kuwa na uadui na mtu. Kuna watu wengine tusalimiane, tukutane hivyo, tupishane, maisha yaende. Kwa nini? Ukimpa nafasi huyo mtu anapanda mbegu. Kule nyuma tulisoma kwamba ulimi una sumu, ulimi ni mbegu, ulimi ni una makali kuliko wembe, una makali kuliko upanga ulionolewa. Kwa hiyo ukiendekeza kumpa muda, ukiendekeza kumpa sikio kila mtu, uwe na uhakika tabia itabadilika, lakini moyo wako utavurugika. Wengine tukutane tu tusalimiane, baada ya kusalimiana kila mtu aendelee na 50 zake. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, kumbuka nafsi ama moyo wa mtu umebeba mambo makubwa na muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Niainishe mambo machache sana, halafu uone athari zinazoweza kutokea nafsi ikishibishwa vitu vibaya. Nafsi ama moyo wa mtu umebeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwenye nafsi ndiko kwenye hisia. Kupenda na kupendwa kuko kwenye moyo. Ukitaka kujua unapendwaje, mwitikio wake uko kwenye moyo. Yaani ile mwitikio chanya baada ya kupendwa ama ile hisia zako za kupenda ziko kwenye moyo. Lakini pia maamuzi, nini ufanye na nini usifanye, viko kwenye moyo. Akili ama uwezo wa kupambanua mazingira kwa maana ya fikra, mawazo, msimamo na mipango viko kwenye moyo. Mambo matatu: cha kwanza hisia, cha pili maamuzi, cha tatu akili, viko kwenye moyo. Sasa unisikilize, kwa misingi hii lazima ujue ya kwamba taarifa zozote mbaya, matendo yoyote mabaya unayoyashuhudia, anasema zina nafasi kubwa kuweza kuvuruga hayo mambo matatu. Nikupe jambo moja, ukiwa na taarifa mbaya juu ya mwenzi wako, moyo wako ukavurugika, hata ukipendwa kwa kubebwa mgongoni, utaona kama vile anakuchezea. Kwa nini? Taarifa zilizoko kwenye moyo, taarifa zilizoachiliwa kwenye moyo. Ukiambiwa ubaya wa mtu wako wa karibu, ninakwambia hata angekusaidia nini, mwisho wa siku huwezi ukaona thamani anachokufanyia. Kwa hiyo moyo wa mtu ukivurugika, unavuruga vitu vingi.
Unaweza ukajikuta huyu mtu anaamua maamuzi magumu na mazito. Nini? Moyo umevurugika. Unaweza ukashangaa hata akili yake haina utulivu, mipango na michakato ya kimafanikio haiendi sawa. Kwa nini? Moyo umevurugika. Wacha niliseme hili, nitalirudia baadaye. Angalia, moyo ni injini ya mtu wa nje. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Moyo wako ama utu wa ndani na mtu wa ndani ni injini ya mtu wa nje. Nenda kwa mtu mwenye stress, ndani yake kukivurugika, hata nje kunavurugika. Huwezi ukaona utendaji kazi mzuri. Na ndio maana kama moyo umevurugika kwa namna ya taarifa mbaya, huyu mtu hata ukimpeleka kwenye kompyuta, ukimpeleka kwenye mitandao, haoni chochote kinachoendelea. Hata akitaipu anakosea, akiandika anakosea. Kwa nini? Mtu wa ndani akivurugika, taarifa zinaenda kwa mtu wa nje, zikienda kwa mtu wa nje zinakuja kwenye utekelezaji, kwamba siwezi kabisa. Bwana asifiwe. Sasa mambo yaliyobebwa na nafsi yako hutegemea mambo ulioiruhusu nafsi yako kupokea, ama ulioruhusu masikio yako kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo unapaswa kuwa mwangalifu kupita maelezo. Unamlisha nini mtu wako wa ndani? Jina la Bwana libarikiwe. Nina uhakika kuna mahali tutakumenda. Sasa ngoja nikusogeze kwenye hii kona, na ndio maana ukitaka kujua nguvu ya maneno, angalia mambo yafuatayo. Sasa hapa ninaomba usikivu wako kuliko maelezo. Ukitaka kujua nguvu iliyoko kwenye maneno na utendaji wake, angalia mambo yafuatayo. Hebu tusome kwenye Mithali 16 mstari wa 24. Kuna kitu ambacho nilipokuwa ninakisoma mwenyewe nikashangaa, nikasema hiki ninahitaji kupata nafasi ya kuongea na madaktari wala ambao inawezekana hawajajua kwamba kuna hiki pia. Angalia Mithali 16 mstari wa 24. Mithali 16 mstari wa 24 anasema hivi: maneno yapendezayo ama maneno mazuri, maneno yenye sitaha ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Umeiona dawa ya mifupa? Ngoja nirudie tena, ngoja nirudie tena. Maneno yapendezayo, kwa maana ya maneno mema, maneno mazuri, maneno yenye staha, maneno bora, anasema ni kama sega la asali, ni tamu nafsini, sio mwilini, nafsini. Sasa unaweza ukaona chakula hicho cha nafsi ni tamu nafsini na ni afya mifupani. Tafsiri yake ni nini? Ni dawa ya mifupa. Oh Yesu, tusaidie, tusaidie. Wamama na wababa, hiyo dawa nyingine ya kwenye familia huko, maneno mema. Umekuwa ukitamka maneno mazuri mara ngapi? Umekuwa ukimtamkia mwenzi wako maneno mazuri mara ngapi? Tuambizane hapa. Anasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali. Sasa kwa wale waliokulia mjini hawawezi wakanielewa, wakule kijijini, wakule Tabora, wakule vijijini, mahali ambako wanashughulika sana na kulina asali wataelewa. Unapotafuna sega la asali, I say, tofauti na vile kulamba asali, sega la asali lina ladha yake. Sasa hapa anasema ni tamu nafsini, ni afya ya mifupa. Kwa hiyo pamoja na tiba, sikiliza hilo neno, pamoja na kinga zingine za mifupa, za nafsi, tumia maneno matamu, maneno mazuri, maneno bora ili kuuponya moyo wako na maradhi, lakini pia kuuponya mifupa yako na magonjwa. Kumbuka, moyo pia una shida yake. Sisemi huu moyo kwa maana ya hiki kiungo kinachodunda, ninazungumza moyo kwa maana ya nafsi. Bwana asifiwe. Anasema moyo ukisikia maneno haya unachangamka. Na tukitaka kujua umechangamka, tunaangalia sura, tunaona imechanua. Tafsiri yake ni nini? Mtu wake wa ndani, mtu wako wa ndani akifurahi, tunaona matokeo kwa mtu wa nje. Mtu wako wa ndani akivurugika, tutaona ndita usoni. Kwa ndio maana nimekuambia mtu wako wa ndani ni injini ya mtu wako wa nje. Unataka kuwa na wafanyakazi wazuri wanaojituma, wanaoshughulika kwa kiwango cha kutosha, hata kama ni mdada wa kazi. Usiongeze tu mshahara, jifunze kutamka maneno mema ya kumsifia na kumtia moyo, yataimarisha utendaji kazi wake. Ni ofisi chache sana zenye hiyo ratiba. We ukifika tu ofisini unafoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, kikao kinaisha, watu wanatoka wananung'unika. Unaharibu utendaji kazi wa wafanyakazi wako. Mabosi mpo?
Bwana asifiwe. Anasema moyo ukisikia maneno hayo unachangamka, unainuka, unachanua, unastawi. Tafsiri yake ni nini? Moyo ukiwa hivyo, huyu mtu hata ukimpeleka kazini ana utulivu wa kufanya kazi, na utaona matokeo bora ya kampuni, ya taasisi, ya idara, ya nchi na kona zote. Kwa nini? Mioyo imechangamka. Ni watu wachache wanaojua siri ya mafanikio iko kwenye moyo na aina ya maneno unayotamka. Ni kweli mtu anaweza akakosea, lakini ukiwa na namna ya maneno bora, kuna kitu kinaweza kikawavusha. Kuna mstari hapa sikuandaa kwenye notes zangu, ngoja niutafute haraka uone namna ambavyo maneno bora yana nafasi kubwa kiutendaji. Isaya 41. Huu sikuandaa kwenye notes zangu, lakini unakusaidia kukupa picha ya kile ninachotaka uone. Isaya 41, tusome mstari wa 6 mpaka wa 7. Angalia, anasema hawa watu wakasaidiana, kila mtu na mwenzake. Angalia, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Maneno bora, maneno mazuri, uwe na moyo mkuu. Wakatiana moyo. Kama ni wanafamilia, baba na mama wanatiana moyo, wazazi wanawatia moyo watoto, watoto wanawatia moyo wazazi. Kama ni kanisani hivyo hivyo, kikundi kimoja kinathamini kikundi kingine, wanatiana moyo. Kamati moja inathamini nafasi ya mtu mwingine, wanatiana moyo. Kama ni kwenye levo ya mkoa, wilaya, taifa na kwenye kona zote, anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, akamwambia uwe na moyo mkuu. Bahati mbaya hiki kitu hatuna. Mwenzako akifika mahali akafanya kitu kizuri, unaguna. Wengine wanapindisha midomo, wengine wanabedua midomo, ili mradi tu kuonyesha kutokuthamini. Sikiliza, tambua kitu alichonacho mwenzako, thamini, kitie moyo, mtie moyo. Ni kweli anayepaswa kupewa sifa ni Mungu peke yake, lakini hata kusema uwe na moyo mkuu ni neno linalomtia moyo mtu. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Angalia seremala, mstari wa 7, akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuaye. Kisha akaisifu kazi ya kuunga. Angalia hiyo kazi ya kuunga, anaisifu akasema ni kazi njema. Umeona hilo neno, ni kazi njema. Lakini angalia, anasema naye akaikaza, maanake ilikuwa haijakazwa, ilikuwa imelegea, lakini alisifu ya kwamba ni kazi njema. Fikiri ungekuwa ni wewe hapo, ungekosoa kupita maelezo. Ni kazi gani hii? Unafanya nini hii? Unakosea, hufanyi. No, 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 no. Tunapaswa kutiana moyo. Ni mara ngapi umewatia moyo watu? Ni mara ngapi umetambua na kuthamini kazi za watu wengine? Sikiliza, maneno ya namna hiyo yanapoingia kwenye moyo wa mtu yanachanusha moyo wake, yanamuimarisha. Sasa ukisifiwa, usije na wewe ukatia nini kule kwenye zile methali za kule mtaani. Usije ukafika mahali ukapandisha mabega. Tunachotamani ni kutiana moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, nafsi yako ni injini ya mtu wako wa nje. Ikiinama inaharibu utendaji kazi wa mtu wa nje. Nimekuambia, mtu ambaye nafsi imeinama, hata kama ni mtendaji kazi mzuri, hawezi akafanya vizuri. Fikiri nafsi imeinama alafu anarusha ndege. Fikiri nafsi imeinama halafu yeye ni mwalimu darasani. Fikiri nafsi imeinama halafu huyo ndiye ambaye anafanya shughuli za kufundisha, ni mwanasheria, ni mtu ambaye yuko kwenye kona ambayo amesimamia vitu vizito na vigumu. Ni hatari sana na ni mbaya sana. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nafsi ikiinama inaharibu utendaji kazi wa mtu wa nje. Ikichangamka inaboresha utendaji kazi wa mtu wa nje. Unawaambia nini walioko chini yako? Unawasemesha maneno ya namna gani watu walioko chini ya mikono yako? Angalia, nyuma ya maneno kuna mambo makubwa yafuatayo. Niainishe mambo kadhaa kabla hatujarudi jioni kwa huu muda uliobaki. Nyuma ya maneno kuna mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza tumeliainisha kwa sehemu kule tulikoanza, lakini nataka nilitaje ili kupata mtiririko mzuri wa kile ninachotamani ukione. Kuna nguvu kubwa sana kiutendaji nyuma ya maneno. Kuna nguvu kubwa sana kiutendaji. Ndiyo maana Mungu anatumia neno kuumba. Tulisoma ile misali ya Mwanzo 1, 3, 6 na 11. Anatamka neno, mazingira yanatokea. Angalia mazingira hayo yalilenga kutukumbusha mambo mengi sana, kujua ya kwamba nyuma ya maneno kuna nguvu kubwa na hatupaswi kudharau ama kufanya mchezo na maneno. Lakini pia utendaji kazi wa nguvu ya maneno inategemea mambo yafuatayo. Utendaji kazi wa nguvu ya maneno unategemea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, msukumo wa aliyesema maneno hayo. Sasa hapa ninahitaji utulivu wako. Msukumo wa aliyesema maneno hayo. Angalia, kama aliyetamka hayo maneno moyoni ana uchungu, moyoni ana hasira, moyoni ana chuki, uwe na uhakika mbegu hiyo ndiyo aina ya mbegu itakayopandwa kwenye hayo maneno, na kitakachoota ni kile kilichotokana na chuki, hasira na uchungu. Haiendi tofauti. Apandacho mtu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini pia kama msukumo wa mtamkaji maneno ulikuwa na furaha, amani na changamko, anasema kitakachoota ni cha aina hiyo hiyo. Kwa hiyo msukumo wa anayetamka maneno ni chanzo cha aina ya matunda tunayotegemea kuyavuna. Ulipotamkiwa hayo maneno, huyo mtu alikuwa kwenye mazingira gani? Ulipojitamkia hayo maneno, ulikuwa kwenye mazingira ya namna gani? Kama ni chuki na hasira, uwe na uhakika wa kuvuna mabaya. Kama ni furaha, amani na changamko, uwe na uhakika wa kuvuna mema. Kwa hiyo chanzo cha msukumo wa mabaya ama mema huzaa aina hiyo hiyo ya matunda kwenye udongo uliopandwa, yani moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukielewa hapo utakuwa umevuka sana. Msukumo wanayetamka maneno, nini kilichomsukuma? Mazingira gani yaliyomsukuma atamke hayo maneno? Uwe na uhakika hicho kitu kitazaa aina ya kile alichotamka. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, ninaangalia mlango wa pili mstari wa 23 mpaka 24. Wafalme wa Pili 2:23 mpaka 24. Kuna kitu natamani ukione kwenye hiyo kona. 23, 24. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyizia mzaha. Angalia, wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona. Angalia, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawalalua vijana 40 wawili miongoni mwao. Narudia tena mstari hicho kipengele cha 24. Akatazama nyuma akawaona wale waliokuwa wanamfanyia mzaha, wale waliokuwa wanamfanyia utani Elisha. Akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Nini? Moyo wake ulighadhabika, moyo wake ulipandwa na hasira. Anasema wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawalalua vijana 42 miongoni mwao. Umeona hiyo sentensi? Msukumo wa yule anayetamka maneno. Kwa hiyo mtumishi Elisha anasema alivyochukizwa na ule mzaha wa wale vijana, ule mzaha wa wale vijana, alitamka maneno akawalani. Manake msukumo wa moyo usiokuwa na furaha uliachilia maneno ya laana, dubu wakatokea wakawalalua kila mtu. Kwa hiyo ni aina ya kwanza, msukumo wa anayekutamkia maneno unazaa aina ya matunda yanayotokana na aina ya mbegu iliyopandwa. Jambo la pili, maana ya neno. Maana ya neno. Angalia, neno ulilotamkiwa ama ulilojitamkia mwenyewe linapokuwa baya, linapokuwa bovu, linapokuwa halina heshima, maneno yenye sumu, matusi, maneno, anasema maana ya maneno haya yatazaa aina ya matunda yanayofanana na maana ya hayo maneno uliyotamkiwa. Kinyume chake ni kweli. Kwa hiyo nguvu iliyoko nyuma ya maneno inategemea pia maana ya lile neno lilotamkiwa. Ni aina gani ya neno lilotamkiwa kwenye maisha ya kwako ama ulilojitamkia mwenyewe. Ngoja nikupe mifano michache. Mfano, mtu anakuambia huwezi kuoa wala kuolewa. Usilione ni neno la kawaida. Maana ya neno hilo litazalisha kila alichotamka. Mwingine atakwambia utaachika kwenye ndoa, tuone kama utakaa. Mwingine atakwambia huwezi ukasoma ukamaliza. Mwingine atakwambia haufanikiwi. Mwingine anakuja kwenye fremu yako anaambia mama fulani au baba fulani, mbona fremu yako naona huko ndani kuko wazi kabisa, hii biashara itakufa. Ama amekuona ni mgonjwa, anasema huyu ni wa leo ama wa kesho. Maana ya maneno hayo itazaa aina ya matunda.
Yanayotokana na aina ya mbegu inayoitwa neno. Umejitamkia ama umetamkiwa maneno gani? Niguse hapa kidogo kabla hatujahitimisha asubuhi ya leo. Jambo la tatu, nimekuambia msukumo la kwanza, maana ya maneno. Jambo la tatu, hapo tutapata nafasi jioni kuingia kwa kina, lakini nikupe utangulizi kidogo. Nafasi ya anayenena maneno hayo, nafasi ya anayenena au tamka maneno hayo. Ziko nafasi ambazo zimeshikamanishwa na mamlaka, na neno linapotamkwa na huyo mtu mwenye mamlaka, walioko chini yake linakuwa ni amri, sio ombi. Sasa walioko kwenye zile renki za uongozi wanajua kwamba mtu aliyoko juu akitamka neno kwa watu walioko chini sio ombi, ni amri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wa chini wanahitaji kutekeleza. Kwa hiyo hata kwenye maneno pia, nani aliyekutamkia hayo maneno yana nafasi kutegemeana na cheo alicho nacho. Nikupe mfano mmoja tu alafu nimalize asubuhi ya leo. Eneo la kwanza, wazazi wako. Tuligusa kule mwanzoni, wazazi wako. Nikupe mistari hii alafu nihitimishe, alafu jioni tutaanzia hapo kwa wazazi wako. Nikupe hii mistari halafu tuhitimishe. Angalia, twende pamoja na mimi kwenye kitabu cha Kutoka, hizo dakika zilizobaki chache. Kutoka 20, ninawinda ule mstari wa 12. Kutoka 20 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, 20:12, 12, nimeiona. Anasema waheshimu, tulisoma kule mwanzo kwa uchache, sasa nataka tuingie ndani kidogo. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo wazazi wamepewa dhamana ya kuheshimiwa ili kuachilia baraka. Ni amri ambayo nyuma yake imeambatanishwa na kitu kingine. Hilo ni la kwanza. Twende kwenye kitabu cha Marko. Marko 7:10. Marko 7:10. Natengeneza msingi wa jioni ili uweze kuona jioni umuhimu wa hilo jambo na usikose. Marko 7 mstari wa 10. Ninataka uione ile amri ya kuwaheshimu wazazi. 7:10 anasema, maana Musa alisema waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye ama mamaye kufa na afe. Ni amri hiyo hiyo, kufa na afe. Huyo anayemtukana ama anayemdharau baba na mama. Huoni amri zingine zikibebeshwa mzigo kama huo? Hebu tuende kwenye kitabu cha mwisho, Waefeso 6:2. Waefeso 6:2, uone kitu kingine tunapozungumza kwamba neno la mzazi sio neno dogo kwa nafasi aliyonayo. Angalia Waefeso 6:2, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza. Sasa nenda kwenye ule mtiririko kwenye Kutoka, sio ya kwanza, lakini anasema amri hii ndiyo ya kwanza yenye ahadi. Manake miongoni mwa amri iliyobeba ahadi kwenye maisha yako ni amri ya kuwaheshimu baba na mama. Mambo ya msingi kabla hatujaingia kwenye kuomba. Kwa nini amri hii Mungu ameibebesha mambo makubwa kiasi hiki, mambo mazito na magumu kiasi hiki? Unisikilize, wazazi kwa misingi ya kimbingu hawa sio watu wakubwa kwenye familia, bali wamebeba mambo muhimu kwenye maisha ya kwako. Neno lao kwako linaweza likawa ni baraka ama likaachilia laana usivuke mahali. Umenenewa maneno gani kwenye maisha yako? Umejitamkia maneno gani kwenye maisha ya kwako? Tumekuwa angalau tukipata dakika chache za kushughulika na hayo maneno, na wacha asubuhi ya leo tuombe kwa ajili ya kile ulichotamkiwa, tushughulike nacho. Baba, katika jina la Yesu, ni asubuhi nyingine watoto wako umetupa neema ya kuikaribia madhabahu yako. Tunajua kuna mahali maneno yametukwamisha, maneno yametushikilia, maneno yametukamata, maneno yametufunga, hatuwezi kusogea. Tunajiachilia kwako, Mungu mwema mwaminifu, uliye msaada wetu wa karibu, kimbilio na tumaini letu. Tunajitenga na hayo maneno, tunapangua hayo maneno katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Popote yaliponenwa, popote yalipoachiliwa, popote yaliposhikamanishwa na sisi, tunaituma damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Waibrania 12:24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya Yesu Kristo ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ya Habili, ikanene mema dhidi ya maneno mabaya ulionenewa, dhidi ya maneno mabovu yaliyoachiliwa kwako, katika jina la Yesu. Vile vifungo Vinavyotokana na maneno ninavifungua kwa jina la Yesu. Ile mikatale ninaifungua kwa jina la Yesu. Minyororo inayotokana na kila maneno yaliyokufunga ninaikata na kuipasua katika jina la Yesu. Ikaachilie biashara zako, ikaachilie ndoa yako, ikaachilie kazi yako, ikaachilie nafasi yako, ikaachilie huduma yako, ikaachilie ustawi wako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninawaleta watumishi wako hawa, wengine wamevunjwa moyo kwa maneno kule kwenye ofisi zao, wamevunjwa moyo kwa maneno kwenye ndoa zao, wamevunjwa moyo kwa maneno kwenye maisha yao na kwenye nyanja na kona zote. Yesu wa msalaba na damu ya msalaba inenayo mema kuliko yote, ninaituma kila mahali, ikainue hiyo mioyo iliyoinama, ikainue hizo nafsi zilizojeruhika kwa damu na kwa jina la Yesu. Ninakupinga mwovu adui shetani uliyeshikilia hayo maneno, ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Hizo hati za maneno ninazifuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninaifuta hiyo hati isiwe na uhalali wala isiwe na maneno tena. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo kila kona na kila eneo kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ninawaombea mabosi walioko ofisini, wape e Bwana kutamka maneno yatakayoinua nafsi za walio chini yao katika jina la Yesu. Ninawaombea wazazi e Bwana, wape kutamka maneno kwa watoto wao yatakayoinua nafsi zao katika jina la Yesu. Viongozi wetu e Bwana wa kanisa, wape hayo maneno ili watamke maneno, nafsi za Wakristo ziinuke katika jina la Yesu. Viongozi wetu wa taifa, achilia hayo maneno e Bwana ili watamke, naam wa Tanzania mioyo yao iinuke kwa jina la Yesu. Nafasi zao zina mamlaka kimaneno ya kutamka maneno yakawa katika damu ya Yesu. Tunafuta na kupangua maneno yoyote juu ya nchi yetu, juu ya kanisa na chochote kilichoko mahali hapa. Tunapanda cha kwako, tunasimamisha cha kwako katika jina la Yesu. E Bwana, tunajua maneno yana nguvu, tunatamka maneno juu ya Alhamisi ya leo, mahali tutakapokwenda, mahali tutakapopita, na lolote tutakalolifanya likafanikiwe kwa jina na kwa damu ya Yesu. Vizuizi vyovyote visitupate, roho zozote zitupingazo zisitupate katika jina la Yesu. Tunapangua roho za ajali, tunapangua roho za magonjwa, tunakemea roho za mauti, hazina kibali siku ya Alhamisi ya leo kwa jina la Yesu. Alhamisi, sikia, pokea neno la Bwana. Sisi ni washindi na tutapita Alhamisi kwa ushindi, tutapita kwa mafanikio katika jina la Yesu. Biashara zetu zitafanikiwa, miradi yetu itafanikiwa, ofisini kwetu kibali chako kitaenda pamoja nasi. Ninawafunika chini ya damu ya mwana kondoo, watoto wako hawa waende pamoja na wewe katika Alhamisi ya leo tulioikomboa na kuitakasa. Masaa yake yote ya mchana na usiku tunayadhabihu kwako Yesu, ukaonekane. Na Mungu akujalie ushindi kwenye Alhamisi ya leo, ukaione neema ya Bwana. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, na hata hilo linawezekana. Hata mahali hapo unapoumwa kitandani, Yesu wako yupo. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika yeye atutia nguvu. Mungu wa mbinguni na akubariki sana, uwe na Alhamisi njema bora na yenye ushindi, na Mungu akakutangulie katika kila unalolifanya. Awe adui wa adui zako, awe mtesi wa watesi wako, akakuvushe kila kona na kila mahali, na Mungu wa mbinguni akubariki. Pokeeni baraka hizi ninyi nyote mnaomtegemea na kumwamini Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akutunze na kukupigania. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akubariki na kukuinulia na kukutunza katika kila hatua na kila jambo unaloliendea siku ya leo. Baraka hizi zikaambatane na wewe katika kila hatua na katika kila jambo. Pokeeni baraka hizi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Namba za kutuma sadaka ni 0713 76 28 87. 0713 76 28 87. Nyingine ni 0757 220 220. 0757 220 220. Tukutane jioni tena saa 1 mpaka saa 2 Evening Glory kwa ajili ya kusogea mbele zaidi. Mungu awatunze na kuwabariki. Muwe na Alhamisi njema yenye kila baraka. Shalom, shalom. Amen.